Karibu mtazamaji, taarifa tunazozipokea hivi sasa ni kuhusiana na ndege ya Kenya Airways yani KQ ambayo ilikuwa imetoka hapa Nairobi inaelekea kule Heathrow jijini London na imeelekezwa kwenda kutua katika kiwanja cha ndege cha Stansted ambacho kiko katika sehemu ya Essex, ni huko huko sehemu za Uingereza. Bila shaka hizi ni taarifa ambazo tumezipokea hivi sasa na kuthibitishwa na kampuni ya Kenya Airways kwamba ndege yao ambayo ilikuwa imetoka hapa jijini Nairobi kuelekea jijini London kule imeelekezwa kwenda kutua katika uwanja wa ndege wa Stansted. Ilikuwa inafaa kutua katika uwanja wa Heathrow na hivi imeenda kutua katika uwanja wa Stansted, na hii ni taarifa ambayo tumeelezewa hivi sasa na kuthibitishwa na maafisa wa polisi katika mji wa Essex kule nchini Uingereza, na inasemekana kwamba ndege hiyo ilipewa ama iliweza kushinikizwa na ndege za kijeshi la Uingereza kule. Hizi ni taarifa ambazo nimezipokea hivi sasa, lakini tutaendelea kuzifuatilia kutaka kujua kiundani zaidi, manake ndo nilikuwa na kutafsiria namna ilivyokuwa kuhusiana na usafiri wa ndege hiyo. Ilikuwa inatarajiwa kwenda mjini London kutua katika uwanja wa Heathrow, lakini imeelekezwa katika uwanja wa Stansted. Hii ni kulingana na maafisa wa polisi wa Uingereza. Mtazamaji, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ameongoza ukaguzi wa uwanja mdogo wa ndege wa Karenga.